Tuna furaha siku ya leo kuwa hapa kwa mwaliko wa Apostle Musili na viongozi wengine wa kanisa wale wako na sisi siku ya leo na wengine ambao tumetembea nao kwa kanisa mbalimbali kutoka asubuhi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuwa nanyi jioni ya leo. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wageni, wageni wa pande ya siasa na wageni wa uongozi wa kanisa na pande ya siasa. Na leo mgeni mashuhuri kabisa yule tuko naye ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye pia mnajua ni kiongozi wa chama cha Wiper na ambaye pia amekuwa Vice President wa Kenya wakati wa Kibaki, mnajua hivyo, na ameongoza wizara nyingine mingi. Amekuwa kwa harakati hii ya kuongoza Kenya kuleta mabadiliko kwa miaka mingi. Leo tumepata nafasi ya kuwa na yeye siku ya leo aweze kutusalimia na tuweze kumjua wale hawamjui. Pia tuko na kiongozi mwingine mashuhuri, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper, I mean sorry, Wiper ni ndugu ya chama cha DAP pia. Yeye ni kiongozi wa chama cha DAP, Democratic Action Party. Namjua anatoka Western Kenya, ni ndugu ya yule alikuwa makamu wa rais tena wa Kibaki, alikuwa anaitwa Mike Wamalwa, si ndio? Ndio huyu leo, na tumekuwa na yeye tukifanya kazi kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Najua nilipoondoka hapa, mambo ilipoenda vile ilienda, nilienda nikapewa kazi Nairobi na Uhuru Kenyatta, nikawahudumia kule Nairobi, lakini nikahudumia hata Meru. Si Meru ni part of Kenya? Kwa hivyo mimi sina mengi sana, kwa sababu leo ni siku ya kiongozi wetu Bwana Musyoka. Mnamjua vyema kuma mwingi wa na mwingi we kuraya wa kila rwiru rwathagana njira ĩrĩa ĩngĩ ũtikinyĩre mwingi nya mauru no witire ũkaunĩra wakinya mwingi, si ndio? Na ti mwingi aki mwana etu ochiara ndeno iye Meru waita atithine baba ichi atithine Tigania East na ndare MP na tauni kakaitwa atithine wina mirite au kanuni wa kiamira au kena malami ira yaikirwo ukena mwita atithine ina mwanake Kalonzo Musyoka, yani mwekuru Musyoka mukura Musyoka hata Musoka na ibwa mwitana au atithine u ino ari au na kinya rukiri tukwenda witwo mukethia atithine rukiri mbere twita na mugutano twite tukethie mami au. Kalonzo athomerete wa Meru School, tume unthomerete Meru School, onda thomera Meru School na kinya wathomerete au Meru School kwa unumo wao wetu, si ndio? Na buwire kanyeleka ina kwa no bukwenda kwinia kanyeleka ibukwenda kwinia kanyeleka mwana Musyoka ibana bakwenda kwinia kanyeleka mwana Musyoka nione mbone nione nione nione. Ni muda ndio uruhusu, tungeongea zaidi, lakini tumekuja tukiwa viongozi wa Azimio. Najua tuna muungano wetu wa Azimio, si ndio? Wiper, PNU ile chama naongoza, ODM, Jubilee na vyama vile vingine, tuko muungano moja inaitwa Azimio. Tulikuwa tunatafuta kura pamoja, hatukufanikiwa hii kutosha.
Kuna wale ilitosha kwa njia zile sao ikatosha, njia hizo sao ikasemekana imetosha. Sasa ndio wanaongoza, na wakawaambia wakiingia watu wa kawaida, mama mboga atasaidika, atakuwa kwa serikali, bonda bonda atakuwa kwa serikali, nani mwingine, watu wa mkokoteni, vijana wa bonda bonda, mama mboga, hao wote shinda zao zitamalizwa kwa sababu mmoja yao amechukua serikali. Imefanyika hivyo? Hivyo ndivyo imefanyika. Sasa vile inaonekana ni mzigo ndio imeenda ikiongezeka kwa mtu wa kawaida. Kusomesha watoto sasa ni shinda, si ndio? Sasa nasikia hata kila biashara itatoshwa, utakuwa ukilipa kila biashara, hata ile ndogo ndogo ile ya mama mboga, utakuwa ukilipa 100 kila siku kama ushuru. Mambo ya ng'ombe, mbuzi, kuku, utakuwa unalipa, mtu anakuja kuhesabu kwako ni ng'ombe ngapi umepata, kuku ngapi, vifaranga ngapi. Kwa hivyo kwa kifupi, mzigo unaenda ukifanya nini? Mzigo unaenda ukifanya nini? Hata hiyo gharama ya kuoa ni shinda. Sasa tumerudishwa kwa ile ushuru ilikuwa ya mkoloni. Mkoloni alikuwa anakuja anahesabu nyumba zako zile umejengea mabibi zako, wakati huo watu walikuwa na mabibi wengi. Unaitishwa pesa kwa kila nyumba umejenga. Saa hii sasa tunaambiwa kwa kila mtu, kila mtu awe na nyumba hana ushuru. Tutawezana na hii mizigo? Wangapi wanaambia Zakayo ashukishe hiyo mizigo? Wangapi wanasema Zakayo ashukishe mzigo? Wangapi? Lakini sisi tuko na timu iko tayari, Mheshimiwa Kalonzo akiongoza kuchukua usukani, tubadilishe hiyo yote. Wangapi wanataka Kalonzo achukue tubadilishe hiyo yote? Wangapi wanasema hivyo tuone? Mheshimiwa Kalonzo hapo anasema wako tayari. Kwa hii safari umetembea ndefu, lakini inaonekana inaenda sasa kutimika. Kwa hivyo bila kuchukua muda mwingi mrefu kwa sababu ya wakati, nataka nimwalike ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa aje wasalimie, lakini kabla afike, mimi niwakumbushe, mlisema nirudi kiti ya gavana. Mlisema hivyo? Mlisema mnataka nirudi hiyo? Wangapi wanataka nirudi hiyo nione? Mimi nataka kuwahakikishia wakati kifika, kwa sababu sitaki kusumbua mtu yeyote ambaye ako kwa hiyo kazi saa hii. Wakati ikifika, choro eringwa twetana thiana ibwichitano ra thiana ria rwairwo karingo etana ra thiana nketha ndikieri nembite kubutongeria ringi na ibukumiaria ngachoka stendi ya mwei na mibangirite kinya riu ndari mbere mbita nkono tibwe bwithirua kwibwe bwithua na ntikuona gakubua kabwithia ndu barobwithia barorea kubwithia ndachoka hii stadium ndio naanza naye kumalizia hii, muwe na stadium nzuri. Pengine wakisikia sasa wataifanya na hiyo ni sawa sawa, lakini wasipofanya, mimi nikirudi ndio nitafanya nini? Ndio nitaanza naye. Kwa hivyo mimi niko tayari, vile mlisema, sitafuti mambo ingine. Hiyo mambo mnataka ndio nataka. Lazima mtu aitike mwito ya watu yake, sawa sawa. Ya mwisho, kuna kijana ambaye aliuawa kinyama, kijana mdogo ambaye hana hatia. Hatia yake ni kuandika kwa kufanya blogging. Hii vijana huandika. Hata alikuwa anaomba maombi huko. Huyo kijana akauawa kwa njia ya kinyama, na habari inajulikana, msifikirie watu hawajui. Hiyo inajulikana vile aliteswa, Vile alifanya akatupwa kwa maji, mwili katupwa huko. Sisi ile tunaitisha tu justice, haki ifanyike dhidi ya familia ya Bwana Sniper Muthiani, na isikuwe kuna mtu ambaye ataweza kuinterfere na hiyo investigations, kwa sababu damu ya kijana huyo inalia. Saa hii tuko hapa inalia, it is crying out for justice. Na hatuna shida na mtu yoyote na hakuna mtu nawekelea. Tunasema investigation ifanywe ya uwazi na ya haki. Yule alitenda hiyo kitendo ya unyama ambayo ni kinyume ya kitabu ya Mungu, hatua ifanye nini? Ichukuliwe sawa sawa. Sasa kankuwa na njira nkwi tharike emuthako witwa Sniper no ikurira ikirira ira haki. Family ya Sniper ni kurira haki na kinya twi antu ba Meru untu itwendete haki. Tutenda kuona muntu akithulumiwa mtu tina inya utheri akiurawa nontu antu baina inya. Itukwenda haki ibwithika bonthe bara bahusikite kiku kia mutano bayukirwa hatua ya kisheria sawa sawa. Na itukuotira mantu yakathira baba kuthwania kwi yakathira na yakirirwa antu no bathilunke bakiwa bakabwithia cover up, lakini haitawezekana. Lazima haki fanye nini? Itendeke. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mtu fulani sijui, sikuwa hapo, lakini ukweli utafanya nini? Utadhihirika. Tunajua ukweli utatokea na utadhihirika wazi, hata wajaribu nini. Kwa hivyo sasa nataka mchukue nafasi hii mkishikana pamoja na mimi, mkipiga makofi, nimwalike Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Pigeni makofi, mkaribisheni.